Msimu wa mwaka 2021-22 ndio umefika ukingoni, huku kila timu ikiwa na majukumu makuu mawili. Kwanza, kumalizia msimu kwa kumaliza mechi chache zilizosalia, lakini la pili ni masuala ya usajili kabla ya pre-season na kuandaa msimu ujao. Hadi kufikia hapa, kila mchezaji wa kila timu amevuna kile alichokipanda, lakini pia tayari tumeshaona sifa na tabia zao wakiwa uwanjani na nje ya uwanja, lakini pia zile harakati zao zote za uwanjani mara zote huakisiwa kwa takwimu zao, takwimu ambazo hutufanya kujua yupi ni bora zaidi na wapi na kwa nini. Leo nakuletea wachezaji watano waliofanya vizuri zaidi msimu huu ukilinganisha na wengine. Watano hawa ni majibu tosha kuwa huwezi wakosa katika kikosi bora cha Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, lakini pia ndio wachezaji tegemeo zaidi katika timu zao. Nakusihi baki nami hadi mwisho, kwani hapa kuna mambo matamu. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
5. George Mpole.
Hadi sasa takwimu zinaonyesha kuwa Geita Gold chini ya kocha Fred Felix Minziro Baba Isaya imeshinda jumla ya mechi 9, sare 9 na kufungwa 8. Lakini pia imefunga jumla ya magoli 26 pekee. Kati ya goli hizo Mpole amefunga goli 14 na kutoa pasi za mwisho 3. Hii ni sawa na kusema Mpole amehusika katika magoli 17. Kimahesabu hii ni sawa na kuhusika katika asilimia 64 ya magoli yote. Kiujumla Mpole amebeba Geita Gold mabegani mwake, lakini pia na nchi kwa ujumla. Ukitazama vinara wa magoli msimu huu utamkuta Mpole akiwa pale juu akifungana kwa kila kitu na Fiston Kalala Mayele wa Yanga. Mpole ndiye Mtanzania pekee anayekimbiza kwa ufungaji, lakini pia ana mwendelezo mzuri, hakai mechi mbili bila kucheka na nyavu. Si hivyo tu, Mpole amekuwa bora katika timu ambayo ndiyo kwanza imepanda ligi kuu msimu huu, timu isiyokuwa na wapishi wengi kama ilivyo kwa Simba na Yanga. Hapo unaweza kutazama ni jinsi gani anavyojiamini. Hayo yote 9, 10. Mpole sio mpole kama anavyoitwa, licha ya wengine kumuona kama mshambuliaji mwenye bahati, lakini kuna kitu cha ziada anacho, hasa shauku ya kupiga golini, kuhakikisha muda wote anatafuta mazingira na mpenyo wa kushuti. Hii ni sifa ya kwanza kwa mshambuliaji ambapo Mpole anayo. Pili, Mpole anaelekezeka na ndiyo maana kwake kucheza kimuunganiko na Ayub Lyanga ambaye humzunguka na wote husomana. Mpole akiwa pale juu kama standing striker, Lyanga afanyeje? Na Lyanga akiwa pembeni mwa uwanja, Mpole anatakiwa kufanya nini? Maelewano haya huifanya Geita Gold kuwa hatari kwa klabu nyingi, lakini pia mbinu za Baba Isaya kuonekana kufanya vyema. In addition, Mpole ni mshambuliaji aliye tafu, sio laini laini. Inaonekana ana nidhamu kubwa sana wakati wa mazoezi binafsi na ya timu nzima, na ndiyo maana vita ya kugombania mipira ardhini na hewani huwa sio ishu kubwa kwake, lazima ashinde. Lakini pia muda mwingi yupo fiti, hasumbuliwi na injuries za mara kwa mara. The man deserves to be here.
4. Yannick Litombo Bangala.
Ukichukua heatmap za wachezaji wote wa Yanga, ya Yannick utaiona ikichukua eneo kubwa zaidi ya wote. Huyu ndiye mchezaji mwenye work rate kubwa zaidi. Huyu ni zaidi ya mkata umeme, ni mchafuzi kweli kweli. Hakuna raha zaidi kwa kocha kama kuwa na mchezaji kama Bangala anayejua kucheza namba zaidi ya 4 katika maeneo tofauti tofauti uwanjani. Binafsi ukiniuliza, timu zetu zinapotaka kusajili wachezaji wa kimataifa ziangalie vigezo gani? Chap chap nitakwambia wamwangalie Yannick Litombo Bangala. Huyu ndiye huifanya Yanga kubalance na kuipa flexibility, lakini pia Bangala ndiye uhai wa Yanga kwani husaidia kwa kiasi kikubwa squad rotation.
Kivipi?
Kocha anapotaka kumpumzisha Nondo basi huanza na Bangala kama beki wa kati kushoto na kulia akianza na Job. Na kocha akitaka kumpumzisha Job, Bangala ataanza kama beki wa kati kulia huku Nondo akiwa kushoto. Hapo utagundua kuwa Bangala ni bonge la kilaka anayejua kucheza kama beki wa kati kulia na kushoto. Sio kila mchezaji anajua kucheza hivi. Lakini pia Nabi akiamua kumpumzisha Jumaa Shaban basi humuingiza Bangala katikati wakiungana na Nondo kisha Job kwenda kulia.
Huyu ndiye Bangala.
Ukiachana na jukumu hilo la kiulinzi, Bangala hutumika kama kiungo wa ulinzi anayepanda na kushuka, yani box to box midfielder. Nabi humtumia Bangala kwa staili hii, huku anayecheza kama kiungo wa ulinzi Parcel ni Zawadi Mauya au Khalid Aucho. Lakini muda mwingine Bangala huanza kama kiungo wa ulinzi Parcel, huku juu yake Akicheza Salum Abubakar Sure Boy kama box to box midfielder. Hapa napo utagundua kuwa Bangala anatumika katika maeneo yote ya kiungo wa dimba la chini, yaani kama box to box, lakini pia kama kiungo wa ulinzi parcel. What a player. Bangala ndiye aliyetengeneza equilibrium ya timu. Yanga inaonekana kubalance kila eneo kwa sababu ya Bangala. Work rate yake kubwa humfanya kuwa mwepesi na haraka kufika takriban kila eneo na kufanya kile anachopaswa kufanya kwa wakati. Jamaa anapiga kazi na hata hachekicheki wala kutafuta kiki. Hatajwi sana, lakini SoccerData tunamtaja na kumpa nafasi ya 4.
3. Bakari Nondo Mwamnyeto.
Katika watano bora nitaacheje kumtaja Nondo, kapteni mwenye usinga wake uwanjani, kiongozi wa safu ya ulinzi Yanga, ambapo timu yake hadi sasa ndiyo timu pekee unbeaten katika ligi, lakini pia ndiyo timu yenye safu ya ulinzi bora zaidi iliyoruhusu mabao kiduchu zaidi hadi sasa. Yanga imeruhusu magoli 7 tu, zingine zote timu 15 zilizosalia. Mwenye afadhali baada ya Yanga ni Simba aliyeruhusu goli 12, lakini yupo Ruvu Shooting choka mbaya, hadi sasa karuhusu goli 34 kambani mwake. Si hivyo tu, kutokana na kazi nzuri ya safu ya ulinzi hadi sasa Yanga ina clean sheet 19 na bado inaendelea kubaki kileleni kitakwimu. Lakini pia hadi sasa Yanga imeintercept mara 425 na kuclear mipira mara 192 bila kusahau kufanya tackles mara 62. Matukio ambayo mara nyingi hufanywa na safu ya ulinzi kwa ushirikiano na safu ya kiungo. Bakari Nondo ana mchango mkubwa katika hili na uwezo wake wa kufanya uokozi na kuanzisha mashambulizi ni mkubwa. Anaonekana kuwa mtulivu wakati wa kutimiza majukumu yake hayo, lakini pia ni beki kiongozi anayejua timu yake ina hali gani na afanye nini kwa wachezaji wenzie ili kuamsha morali na hata kupata ushindi. Nidhamu yake ipo juu ndani na nje ya uwanja, lakini pia kama ulikuwa hujui, chukua hii. Licha ya kucheza katika eneo lenye utukutu mwingi kama kupiga tackles, kuingilia mchezo, battles za mipira ya hewani 50 kwa 50 na hata kufanya clearance kunakoweza hata kumpa kadi, lakini Nondo hana kadi hata moja ya njano au nyekundu, lakini pia hajawahi kupata onyo kwa utovu wa kinidhamu ndani ya klabu yake au na mamlaka zinazosimamia mpira nchini. Intelijensia ya Nondo awapo uwanjani ni kubwa mno kiasi cha kufanya vitu vikubwa kuliko hata umaarufu alionao au kutaka sifa zaidi. Anachokiamini kama mchezaji ni kutekeleza majukumu yake kwa usahihi apatapo nafasi hiyo. To be honest, Yanga imepata beki bora sana, lakini pia kiongozi imara ndani na nje ya uwanja. Bila shaka kila timu ingependa kuwa na mchezaji kama Nondo. Tanzania kama taifa lazima tujivunie kuwa na beki smart wa sampuli hii. Kwa SoccerData anastahili kula namba 3.
2. Henock Inonga Baka.
Harakati zote za Simba msimu huu zilikuwa mikononi mwa huyu mwamba, kubeba ndoo ya Mapinduzi, kufika robo fainali Shirikisho Afrika, kufika nusu fainali Azam Sports Federation Cup, kuwa katika nafasi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara. Inonga ameisaidia sana Simba msimu huu. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wachache sana nchini mwenye usahihi mkubwa kwa kila jambo analolifanya uwanjani, kuanzia kupiga tackles, kuingilia mchezo na kuwini battles za 50 kwa 50 angani na ardhini. Mfano, ukichukua michuano ya Shirikisho Afrika, takwimu zinaonyesha kuwa Inonga ndiye mchezaji wa Simba anayeongoza kwa kupiga pasi nyingi sahihi, kwani alipiga jumla ya pasi 504 na kati ya hizo 423 zilikuwa sahihi, ikiwa ni sawa na asilimia 84. Lakini pia ndiye kinara wa kupiga mipira mirefu sahihi, ambapo katika mechi 10 kuanzia hatua ya makundi hadi ile ya robo fainali kule South, Inonga amepiga pasi ndefu sahihi 59 akifuatiwa na Jonas Mkude aliyepiga 48. Lakini pia ukimwacha Mohamed Hussein mwenye tackles 25, Inonga anafuatiwa akiwa na tackles 20 katika michezo 10 aliyocheza, huku Mkude akiwa na tackles 15. Kwenye ishu ya kusafisha mipira hatari iliyozagaazagaa, Inonga amefanya clearance 28 nyuma ya Onyango aliyefanya 39 huku Wawa akifanya 23 pekee. Hapa inabidi niwe mwazi kidogo. Inonga ndiye beki pekee katika ligi yetu aliacha alama kubwa zaidi kwa mashabiki, Haijalishi ni wa timu gani. Kwanza anajiamini, lakini pia uwezo wake wa kufanya timing ni mkubwa. Matendo yake ya kiuokozi kama kupiga tackles na mengineyo yapo katika usahihi mkubwa ukilinganisha na mabeki wengine wa Simba. Pale Simba huyu ndiye mchezaji pekee mwenye mwendelezo wa kiwango uwanjani, lakini pia ni miongoni mwa vilaka wachache waliopo Simba, kwani kama kumbukumbu zako na zangu zitakuwa sawa, basi utakumbuka kuwa katika mechi za mwanzoni kama ile dhidi ya Dodoma Jiji na mechi za hivi karibuni, kocha amekuwa akimwanzisha katika nafasi ya kiungo wa ulinzi na bado akafanya vizuri. Kiujumla, hata iweje, Inonga huwezi mkosa kwenye top 5 ya wachezaji bora ligi kuu Tanzania bara. Nasi SoccerData anakula namba 2.
1. Fiston Kalala Mayele.
Hadi sasa Yanga inaongoza ligi na inatarajiwa kubeba kombe la ligi Tanzania bara. Hadi sasa Yanga imetinga fainali Azam Sports Federation Cup, itakutana na Coastal Union kule Sheikh Amri Abeid Arusha, nako Yanga inatarajiwa kubeba ndoo. Hadi sasa Yanga imeshinda mechi 19 na ndio timu pekee inayoongoza kwa kushinda mechi nyingi zaidi. Hadi sasa Yanga ina clean sheet 19 na inaongoza kwa hilo. Hadi sasa Yanga haijafungwa hata mechi moja na ndio timu pekee unbeaten. Hadi sasa Yanga imefungwa goli 7 pekee, ndio timu pekee iliyofungwa goli chache katika ligi. Hadi sasa Yanga ina goli za kufunga 42, ndio timu inayoongoza kwa kuweka kambani goli nyingi zaidi. Katika goli hizo 42, Mayele peke yake amefunga goli 14 na ametoa asisti 3, ikiwa ni sawa na kuhusika katika magoli 17, ambapo kimahesabu ni sawa na asilimia 40.5. Hapa ni sawa na kusema kati ya wachezaji 31 waliopo Yanga kwa sasa, Mayele peke yake ameisaidia Yanga kwa asilimia 40.5 katika upachikaji wa magoli, huku 30 waliosalia wakigawana asilimia 59.5, ambapo kwa wastani ni sawa na kila mmoja atachangia asilimia 1.9. Takwimu hizi zinaonyesha ni jinsi gani Mayele alivyokuwa mchezaji muhimu kwa Yanga, lakini pia matokeo mazuri ya Yanga msimu huu utaona ni kwa kiasi gani yamechangiwa na Mayele. Timu yoyote inapocheza na Yanga, mchezaji atakayehofiwa zaidi ni Mayele. Kocha yeyote atakayecheza na Yanga hata afungwe, lakini asipofungwa na Mayele atajiona amefanikiwa. Hii ni sawa na kwa safu ya ulinzi. Lakini pia hata mashabiki wanasema kuwa goli likifungwa na mwingine ni goli, lakini goli likifungwa na Mayele huwa ni tamu. Haijalishi Yanga itakuwa imeshinda au kutoa sare. Kiufupi kabisa, Mayele amekuwa mvuto mkubwa kwa wadau wa soka. Wengi wanampenda si kwa sababu anatetema, bali ni striker mwenye sifa zote za kiushambuliaji. Kwanza, anafunga kwenye nafasi ambayo huwezi tegemea. Pili, anafunga magoli kwa staili zote zikiwemo acrobatic na mashuti. Jamaa anajua kujiposition, anajua cross ya Jumaa Shabani itadondokea wapi naye afanye nini ku anticipate. Mayele anajua sehemu sahihi ya kutumia nguvu na wapi hatakiwi kutumia nguvu. Anajua matumizi ya miguu yote, anajua kupiga pasi za aina zote na kukaa na mali mguuni. Anajua kuisaidia timu wakati wa kushambulia na ulinzi pia. Jamani fundi kweli kweli, na kila kocha anakiri kuwa jamani hatari na kila mmoja anatamani kuwa naye. Binafsi kwa leo naishia hapa. Niambie, ni nani aingie na nani atoke? Yupi kati ya hawa amependelewa au kuonewa? Kama wamestahili usisite kusema pia. Hadi wakati mwingine, kwa heri.